Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, wakati wa Mungu ukikaribia, kila kitu kinakuwa poa kabisa. Unakumbuka siku ya kwanza ambayo Anjella alikuwa akiwa anakaribia kutimiza ndoto zake ilikuwaje? Basi story ni kwamba ilikuwa Harmonize aliweza kuweza kumposti katika akaunti yake ya Instagram, lakini pia aliweza kuandika kama unamfahamu mtagi, as the way ambavyo Anjella aliweza kuonesha kipaji chake. Hivyo ndivyo Harmonize aliweza kumpata Anjella mpaka right now tunamfahamu Anjella wa Konde Gang anafanya vitu gani, ni baraa moto moto. Sasa tumeweza kupokea taarifa nyingine njema kabisa, taarifa ambazo huenda umezisikia, lakini kuna undani wa habari ambapo wewe sidhani kama utakuwa umeweza kusikia. Basi mimi kupitia hapa King Po TV nimekuletea hii story kubwa ambayo inamhusu Harmonize kuweza kumsaini mwimbaji wa Singeli. Hapa nazungumzia mamidundo midundo fulani yale ya kuchangamka sana. Sasa tumeweza kuzoea tu kwamba wasanii wa Bongo Flava kuweza kuwasaini wasanii wenzao Bongo Flava. Sasa imejitokeza Harmonize kutaka ama kuweza kumsaini msanii wa Singeli mpya, na huyu sasa nitakwenda kukuhabarisha ni nani na imekuwaje, na kuna jambo kubwa sana ambalo naweza nikasema lilikuwa kama siri, ila kupitia hapa King Po TV unakwenda kulifahamu rasmi kabisa. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini kikubwa tusisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi kule Instagram. Nenda right now, tunapatikana kwa jina la KingPo_TV. Nikisema right now ina maana kwamba sasa hivi, lakini mpaka pale tutakapomaliza utakapo enjoy kwa mwisho wa burudani hii ambayo nimeweza kukuletea. Kwa hiyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afikimaliza hapo, nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa moja kati ya watu ambao mtakuwa umetisha, nami nita confirm fast kinoma. Lakini kwa kule Instagram follow, then tuta follow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. E bana, makofi kwanza mengi sana kwa Harmonize. Najisikia kupiga makofi mengi sana kwa Harmonize, nisaidie hapo ulipo. Makofi makubwa zaidi kwenda kwa Harmonize. E bana, jambo ambalo limeweza kuwafanya waimbaji wa Singeli kwa siku ya leo kuweza kuburudika ni moja ya taarifa hizi hapa ambazo nimekuletea. Unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. E bana, kwa kipindi cha kwanza kabisa ambapo mimi na wewe tulikuwa hatufahamu kama kuna mtu ambaye anaitwa Anjella. Tuliweza kuona posti kutoka kwa Harmonize, aliweza kuposti na kuandika kwamba kipaji hiki ni kitamu sana. Sasa design kama unamjua basi mtaje ama mtage of course. Mara baada ya kutagiwa jina tukaja kuona collaboration kali sana kutoka kwa Harmonize pamoja na Anjella. Sasa makubwa mengine ya ibuka mara tu baada ya mwimbaji wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Kinata MC, mara tu baada ya kuweza kuonekana kwa klipu yake kuweza kutrend vibaya mno, yani imetikisa katika kona zote za Instagram, lakini pia katika mastatus ya watu kwa WhatsApp, wapi mastatus ya Instagram, kipande chake kimeweza kutikisa kinomnom. Sasa Harmonize amegundua kwamba pale kuna kitu kikubwa sana. Rafiki wa karibu kabisa na Harmonize aliweza kujaribu kuzungumza mawili matatu na tukapata mazungumzo naye. Aliweza kutuambia kwamba kati ya wasanii ambao wanapenda maendeleo ya wasanii wenzao ni moja wapo Harmonize. Sasa Harmonize ameweza kuona vipaji vya watu wengi na kuweza kusaidia, na vingine si mpaka aweze kutangaza, ila akaweza kuvisaidia kimya kimya kwa mujibu wa maelezo. Sasa mara tu baada ya Kinata MC kuweza kuperform well katika mitandao ya kijamii, ameweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anavutia wengi zaidi, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini tu misaada Midogo midogo hapa na pale alikuwa amekosa. Sasa Harmonize kwa upendo wake, kwa moyo wake, ameamua rasmi kuweza kuposti hiki ambacho nakwenda kukusomea kwa saizi hapa, na then nikirudi kukusomea, kitoka kukusomea nitakwambia jambo kubwa sana sana na ni zito sana. E bana, ngoja nisipoteze time, kwanza nikusomea hichi ambacho kwanza Harmonize aliweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram as alivyofanya kwa Angela. Harmonize TZ ameandika hivi: da, ila Mungu akitaka kukupa bana, eti mwana ndo anatusua hivyo. Akaweka emoji za kucheka sana, and then nimeitazama mara 50 hii video. Anamizuka mwamba my mood now, baada ya attitude kuzizima jiji na Angela kuwakalisha vijana wa makamo yake. Akaweka emoji ya kucheka na akaandika oya, don't let me go my heart bring me down forever. Akacheka then akaandika mtagi, kama ambavyo alifanya kwa Angela TZ. Yo yo yo. E bana, ni mambo matam tam tam kinoma noma ambayo Harmonize ameweza kufanya. That's why nikasema hapo awali kabla sijafika huko nikakwambia piga makofi makubwa sana kwa Harmonize. Sasa kitu kikubwa ni kipi ambacho huenda ulikuwa hukifahamu, labda tu ulipitia na wewe kaona hii posti, lakini hukujua kwamba kuna kitu kingine ambacho unapaswa kukipata kutoka kwa King Po TV ni hiki hapa. E bana, naambia mpaka sasa Harmonize kashatengeneza audio ya Kinata MC featuring Ibra, lakini pia tayari amefanya collaboration pamoja na Kinata MC, then unaambiwa video ipo katika maandalizi. Hilo ni jambo ambalo ulikuwa hulifahamu. Nini, kwa nini au sababu ni zipi ambazo zimemfanya Harmonize aweze kutype mtagi? It means kama hamfahamu. Ukweli ni kwamba ile kumtagi ni moja njia ya promotion, ambapo kama mtu ukitafuta tafuta huku na kule lazima utangaike kujua ni nani, na mwisho siku utajikuta yule jamaa anapata jina na unaweza kumfollow, na endapo kama mtu amemtagi pale, basi nakuwa ni easy kabisa kuweza kufoliwa na watu wengine wengi. Sasa ni jambo ambalo Harmonize ameweza kutumia kibusara kama akili kubwa sana ya kuweza kukuza mziki wa Kinata. Sasa tusubirie yale makubwa ambayo Harmonize ameweza kutarget. Mimi sitaki kuongea mengi, tafadhali tu naomba hapo chini niseme naomba, maana nikisema naomba sio itakuwa maana yake gani bana. Anyway, naomba hapo chini, naomba hapo chini. Ehe, hapo sasa uweze kuonyesha komenti zako, niambie kwamba asilimia ngapi unampa Harmonize katika upande wa kusaidia vijana wenzake, niambie. Lakini vipi unachukuliaje collaboration kati ya Harmonize pamoja na Kinata ambaye ndo msanii mpya pale Konde Gang? Bana, lolote hapo chini, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Lakini pia una lipi la kumwambia Harmonize? Unamuunga vipi mkono Harmonize? Vyovyote vile mimi nakuachia uwanja wako hapo chini, hapo sehemu nzuri kabisa palipoandikwa comment. Dondosha comment zako, mambo yaende poa. Harmonize atakutazama kupitia comment zako na ataburudika kukuona comment zako. Sasa kufanya hivyo, so kikubwa pia nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la KingPo_ hivyo tu King Po, nadhani hivyo. Ukifanya hivyo itakuwa fresh, ukiadd friend utakuwa umetisha kinoma. Eh bana, mimi sina la ziada. Kikubwa tuweze tu kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupatia rehema, lakini baraka, tubariki na tuweze kufanikisha malengo yote ambayo tumeweza kujiwekea katika mwaka huu na miaka yote ijayo. Mimi nakupenda kinoma noma, sina la ziada bana. Hii ni King Po TV, the best quality.